Shukrani sana Wakenya. Kwa mimi bado ni Mr. Tupatupa ukukuja Suba. So ningependa kuambia Kenya kitu moja. 2027 tunaenda election. Yes, na tukienda election tunajua maana ya election. Tukienda kwa election tuangalie tunachagua watu kaa kina nani. Mnanisikiza vizuri? Situation whereby mko, okay, kwa sahii tuko na MCA, tuko na MP, tuko na governor, tuko na senate, tuko na women rep. Wa Kenya, tuangalieni tunachagua watu kaa kina nani. Mnanisikiza? First of all, nimekuwa nikisema sana, kuna wengine unapata kama mtu anakwambia, mtu anakuja anawaongelesha, anataka kuja kusimama MP ama MCA ama governor. Na huyu jamaa first of all hata venye ana reason the person hata a reason kama mtu mwenyewe kama kiongozi. For example, how comes mtu kiongozi, first of all inafaa ukuwe na qualities of a leader. Unanisikiza? Like kuna kitu niliona kule Homa Bay. Nilipata kama huko watu wa Homa Bay wamechagua viongozi wenyewe hata wasaidii. Unapata kama mtu amechagua, watu wa Kenya wamechagua MCA ama MP ama whatever. Huyu mtu hakuna hata Kenya anawasaidia nayo. Mtu anaiba tu, anaiba tu pesa. Sasa unashangaa hizi pesa zenyewe huyu jamaa anaiba. Si afanyie nayo Wakenya kazi. Na unapata kama mtu anaiba pesa na first of all hata boma yake. Boma hata first of all anaishi kwa brother yake ama anaishi kwa mama yake bado. Na this time round mi niliwaambia kama we ni politician na ufanyie Wakenya kazi, mimi sitanyamaza. Nitaita jina yako, nitakwambia vitu zenyewe inafaa ufanye. Like unapata kama MCA area yake watoto, kuna watoto wengi, mtoto amefanya mtihani amepita, lakini mtoto hawezi enda shule. Kwa area yake barabara ni mbaya. Na hata in fact mi sijaona MCA mwenye hata kama akitembea kwa mtaa yake hakuna hata mwenye anamfuata. Yani watu umechosha watu. Au kan MCA anatembea kwa center na watu wanakuangalia. Watu wanakuangalia. Mtu hawezi sema hata yule ni MCA wetu, yule ni MP wetu. Juu yani watu wamechoka na wewe. Uko na madharau, unaonyesha watu madharau. Na watu wenyewe unaonyesha madharau ni hao wenye walikupigia kura. Is that thing make sense? Mtu mwenyewe anafaa akikuona anasherekea akikuona. Mtu akikuona anasema ah, yule ni MCA wetu, yule jamaa hata hatutaki story yake. Na this time round mimi niliwaambia kama we ni politician, be it MCA, MP, governor, hata kama senate, hauendi kurudia kwa hiyo kiti. Tunaenda kukutoa. Hata kama sahi unajua sahi tumebaki na 1.5 year, then tunaenda election, tunafika 2027. Kama ukijua vizuri ufanyie Wakenya kazi, hizo pesa zenyewe umeiba, umeibia watu, kana hizo pesa itakusaidia, but usijaribu hata kufanya campaign like unataka ukue sijui mara unavie for MC ama MP. Wachana nayo hizo laana, enda nazo, tumekuachia roho safi. Cause this time round hata kama the only thing kenye inaweza kusaidia ni kurepent. Repent na uokoke. Na hata kama ukiokoka, enda ukue pastor ama bishop kwa kanisa. Juu huwezi sema eti umeokoka, umekula pesa yetu alafu unarudi eti umeokoka. My friend, this time round it will be tough for you. Hatutakubembeleza. Bana, we have many leadership. We have many leadership. Na this time round, my friend, maGen Z ndo tutaleta maGen Z. Unapata kama we ni MP, Na MP, yani MP umekuwa MP for 20 years na hakuna kenye umewahi fanya. We ni MCA. Eh? We ni MCA na uko na 40 years. So kama we ni MCA na uko na 60 years, not even 40 years. Eh? We ni MCA uko na 50 to 60 years. Eti sasa kama we ni MCA na uko na 40 to 60 years. Sasa mimi unataka mimi nikuwe nani? Eh? Tuacheni upusi bana. Eh? Kitu kama hiyo haitafanyika Kenya. This time round we want young leaderships. You tusha realize amwezi kuwa viongozi, amwezi. Sasa this time round mtakaa chini, mtakaa chini ama kama mnataka viongozi bana, endeni kanisa. Eh? Endeni kanisa bana. Hizo upuzi bana, hapana. Msitulete. Eh? Endeni kwa kanisa kama unajua vizuri, naonanga kama mostly mimi sijaiona bishop kijana. Bishop ndio anakwanga mzee. Eh? Bishop ndio anakwanga mzee. But kama unataka bishop unaweza pata hiyo nayo, unaweza pata kwa kanisa. Enda uibie pesa ya watu wa kanisa huko. Lakini hapa we want change. We want change in Kenya. Not even in Kenya, we want change in Africa. Eh? Tuachane upusi bana. Eh? Hizo ni ujinga mingi. Eh? Tuchagueni watu wadogo, eh? Watu wadogo, maGen Z. I think mliona what happened the other day in the parliament. Eh? Hakuna hata mtu mzee hata mmoja mwenyewe alifika pale. Ni maGen Z tu ndo walikuwa pale. Sasa mnataka tuwafaitie alafu nyinyi mnaharibu. Like angalia huyu jamaa anaitwa nani? Hii mtu anaitwa huyu jamaa mwenye anasemanga eti yeye ni mwerevu sana hii Kenya sana, hii Kenya mzima, anaitwa huyu Mjaluo. Sijui hii Miguna Miguna huyu. Huyu ni mtu mwenye hata in fact huyu jamaa hata si Mkenya first of all. Eh? Inafaa kama we ni ya leadership, be a good example. Unasikia? Eh? Be a good example. Otherwise mimi sina mengi, ni haya machache tu wa Kenya. Otherwise asanteni sana.
Na ukimalizia hiyo maneno ya Raila, unaweza ambia Wakenya aje?
Nikiambia hii mambo ya Wakenya.
Raila.
Okay, hii mambo ya Raila, Kenya naweza ambia Wakenya. Wakenya siku hizi tumejanjaruka. Tumejanjaruka sisi kama Wakenya. Mimi kama Mr. Tupatupa, mi Kenya naweza sema for now huu kijana wetu mdogo huu my MP anaitwa Embakasi East, Babu Owino. Hakuna haja, kuna kitu nilisikia niliona, si eti nilisikia venye Raila alitoka AU, kuna kenye Raila alisema hapa Nairobi that ni kama alikuwa anataka kupea Mr. Honorable Sakaja bana, Sakaja si honorable, alikuwa anataka kupea Sakaja. Sakaja honorable imemshinda. Aliambia Sakaja eti yani kulingana na speaks zenye baba alikuwa anasema, baba alikuwa anajaribu kumaanisha eti Johnson Sakaja ndo akue next election Sakaja ndo akue governor wa Nairobi. Unasikia? That is bad. Baba huyu Babu Owino, huyu Babu Owino wetu huyu, huyu jamaa ametoka na wewe mbali sana. Na kuomba nikinyenyekea sana Raila Amolo Odinga, baba wetu, wewe ni baba wetu, tena umetutetea sana eh? Kama si wewe sijui ningekuwa wapi, lakini binadamu ni binadamu, mtu hawezi kuwa perfect 100%. Baba, sisi ndo wafansi wako eh? Sisi ndo wafansi wako, sisi ndo kila kitu. Tukikwambia kitu sikia. Huyu Babu Owino, huyu Babu Owino tangu aingie kwa politics, huyu Babu Owino amekuwa akikusupport. Na tena Babu Owino amekuwa akifanya kila kitu anaweza. Kama ni vita, Babu Owino. Eh? Kama ni mambo zingine zenyewe hasitaki kutaja yenyewe na tumesikia mara Babu Owino nini, mara Babu Owino nini. Babu Owino amekuwa akistruggle ili akumake perfect baba. Huyu Babu Owino nikikumbuka Babu, nataka kuongea between Babu Owino na Johnson Sakaja. Johnson Sakaja in 2007 Johnson Sakaja alikuwa na support Kibaki. In 2000, that was 2007. Johnson Sakaja alikuwa na support Kibaki.
In 2013 Johnson Sakaja hakuwa na support Raila, alikuwa against Raila, hakuwa anataka Raila kuwe kiongozi. Unanisikiza? In 2017 Johnson Sakaja aliingia, Johnson Sakaja alikuwa kwa UDA. Amekuwa kwa UDA. Hakuwa anataka Raila Amolo Odinga kuwe president. Alikuwa na support Uhuru Muigai Kenyatta. Ikifika 2020, Uhuru Muigai Kenyatta. Ikifika 2022 still Sakaja alikuwa na support nani?
Ruto.
William Ruto. So kumaanisha Sakaja mimi hakuna time Sakaja amekuwa akisupport baba. Sasa mimi nilishangaa kama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa anasema eti Sakaja aendelee na kazi. Na imagine hata ukiangalia hii Nairobi yetu hii, eh? In fact, sijafurahi baba hapo naye haukuongea vizuri, eh? Na mimi kenye mimi naweza sema, si eti nakwambia baba, mi naambia Wakenya, sisi tumesimama na Babu Owino, eh? Hata kama Babu Owino ndo tuta nini naye hata kwa ballot tutakufa na huo jamaa, eh? Hata kama ni kuanguka, Babu Owino hawezi anguka first of all. Babu Owino, kama Babu Owino akisema anaenda kwa governor ya Nairobi, yeye ndiye anaenda kwa governor ya Nairobi, eh? Najua anaenda kukua. Juu Babu Owino anafanyia Wakenya kazi. Ukirudi Johnson Sakaja, huyu jamaa alibahatika kupata hiyo governorship ya Nairobi. Mimi nilipigia Johnson Sakaja kura. Eh? The reason, na mimi nilikuwa mtu wa ODM. The reason why nilipigia Johnson Sakaja kura is because my vote was a sympathy vote to Mr. Johnson Sakaja. Eh? Mimi nilikupea sympathy vote, my friend. But Babu Owino nilimpea kura kama mtu wangu, kama mtu wangu wa kazi. Eh? Juu Babu Owino anachapa kazi. Imagine mimi nashangaa kama in Nairobi, Kisii na Bomet, eh? Wanasanya tax mingi sana kushinda Nairobi. Na Nairobi anasanya kama if not 5 billion hapo, eh? Na hii pesa hata sijui inaenda wapi bwana. Sasa sisi ni wajinga bwana ama mnajaribu kutuambia nini? Eh? Si ufanyie Wakenya kazi, fanyia Wakenya kazi, eh? Hizi pesa mtafanya nazo nini? Eh? Juu sahii hata hizo pesa zenyewe mmeiba. Ukiangalia age yako sahii na age yenyewe umebaki nayo ukuwe mzee. Hizo dola itakusaidia bro. Eh? Fanyia Wakenya kazi. Eh? Fanyia Wakenya kazi. Otherwise tutaona 2027 ni kama tomorrow ama kesho, eh? Tutakutana kwa ballot paper.
Na what if Raila kuja asema na support Ruto? Au kina Babu wataenda wapi? A support Ruto.
Akina Babu Owino wanaenda wapi aje? Babu Owino kwani sahii ako wapi? Babu Owino si ako Kenya, bado atakuwa tu Kenya. Eh? Akitaka gavana atapata. Hata kama Raila Amolo Odinga baba asupport Ruto. Amsupport tu, haina shida, sisi hatuna ubaya. Eh? Juu hata mimi nikiona mimi sina ubaya na Ruto. Eh? Lakini niko na ubaya kama mtu anaenda against Babu Owino. Hiyo ndo kenye mimi naweza sema. Any question? Okay. Asanteni sana. Nimeshukuru sana Wakenya. Mungu awabariki.